Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawa nikiwaza ni nini hii?
That's why I used to think, what was it?
Mungu hafanyi kazi na watu waoga.
God doesn't work with the cowards.
Watu waoga.
Cowards.
Utaona mdunia wewe anakuambia Bwana asifiwe.
You'll never see a heathen telling you praise God.
Wala mdunia aende kanisani atoe zaka hakuna.
Or a heathen to go to church and give tithe.
Wamesimama kwa kidunia chao.
They are standing in their ways.
La Mungu kwao ni upuzi.
Of God to them is stupidity.
Lakini mwongofu ndiye ametiwa woga kuona ni fedheha kufuata kimungu.
But a saved person is afraid to see its dismay to follow the godly way.
Neno woga ndio niko nalo.
The word fear, I have that subject with me.
Nikajua huu ni woga huu.
I knew this cowardice.
Watu watasemaje?
What will people say?
Watu watasemaje?
What will people say?
Na ndio mtaona shetani anafanya kazi katikati ya watu mlioona Mungu.
And that's why you see the devil is working in those who saw God.
Maana mmerudi kuogopa kushikilia kimungu.
Because you've gone back to fear to defend the godly way. Job, normally shame is brought by fear.
Aibu huwa ni woga. Haya huwa ni woga.
Shy is brought by fear.
Watu watanionaje?
How will people see me?
Watu watasemaje?
What will people say about one like me?
Mtu kama mimi? Huo unaitwa woga.
That's called fear.
Mtu mwoga hawezi kutimiza mapenzi ya Mungu.
A coward can't fulfill the will of God.
Mtu mwoga hatimizi mapenzi ya Mungu.
A coward can't fulfill the will of God.
Ndio mweza kuona leo ndoa za leo za vijana wetu ni tabu tupu tu.
That's why you can see today, the marriages today are full of complications.
Ndoa za leo.
The present marriages.
Maana ni watu wanaogopa.
Because these are people
Nitaoaje msichana ambaye mimi sijui yukoje?
who fear, how will I marry a girl that I don't know her culture?
Sasa wanashiriki maovu mengi mengi mengi.
So you partake in a lot of iniquities.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wanakuja kwa ndoa, hata si ndoa tena.
They come for marriage. It's no longer marriage.
Haya sasa, jambo ambalo hata baada ya hapo huwezi kutembelea mamako
Now, something that after there, you can't go to your mother
au mama mkwe na baba mkwe.
or the mother-in-law or the father-in-law.
Leo useme dada, twende tukatembee kwenu,
Today you say, my wife, let's go to your home and visit there.
na mmevaa vizuri, lakini humo ndani ya sebule ya baba mkwe na mama mkwe mmeenda kutembea na mkeo,
And you are dressed very well. But in the sitting room of the father-in-law, the mother-in-law, you've gone with your wife.
huwezi kumwambia toa ili rinda, maana wamama huwa wana marinda yao, tena skati na blouse,
Because ladies normally have their dresses. The skirt maybe, the blouse is there too.
alafu kuna kanguo kandani kama kitu kadogo kauma, umwambie toa hii.
Then there's another inner dress again. You tell her, remove this one here.
Sasa abaki kifua tena mbele za baba mkwe na mama mkwe.
So only to remain with the chest open before the father-in-law and the mother-in-law.
Haya, mbusiane hapo hapo.
Okay then. You go kiss each other before them.
Ikiwa hayo huyawezi kuyafanya baada ya kuoana, mbona hapa mbele za watu unayafanya?
If you can't do that after getting to marriage, why before people you do that?
Mama mkwe yuko hapo, baba mkwe yuko hapo,
The mother-in-law is there. The father-in-law is there too.
mama yako yuko hapo kijana, na baba yuko hapo.
Your mother is there as a groom, and your father is there as a groom.
Tena utaona wazazi nao wanashangilia, hey!
And we see the parents cheering them up.
Msimamizi wa harusi anasema mkumbatie, mkumbatie.
The best man to say, you go embrace him.
Na hapo mbele za baba mkwe na mama mkwe, jambo ambalo hata baada ya kuoana huwezi kwenda kulifanya, umewatembelea kule, lakini mwakumbatiana hapo mbele za mama na baba, hata ndio ionekane kesho mtakuwa na upendo huu.
And before the mother-in-law and the father-in-law, something you can't do after getting to marriage, but you embrace each other before the father and the mother.
Hakuna cha upendo hapo.
To be sound tomorrow, you live good. There's nothing like living good there.
Ndio mtaanza maisha hayana Mungu ndani, na huu wote ni woga huu.
That's why you start life without God in. And all this is caused by fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Woga.
Fear. Okay.
Kifua chote nje huku na huku nyuma kote nje, sehemu ambazo si haki watu waone, ni sehemu za wewe na mumeo, mambo ambayo huwezi kuyafanya mbele za baba wala mama.
The whole chest is open. And in the back, you're not, the place is not right for people to see. These are parts for your husband only. Something you can't do before your parents.
Hata wewe leo umeolewa wewe kama, alafu mumeo akwambie twende tukasalimie babako na mamako, alafu hapo mbele za baba hata asipokuambia toa hii ndio ya juu, alafu asimame tu akukumbatie huko
Today you're married. Then your husband will tell you, let's go to your home and greet them. Then before the parents, just to stand and embrace you before your parents.
na midomo ishikamane huko, utasema kwenda zako.
Then you go kissing each other. You will say, go your way then.
Leo ni aibu, mbona pale mbele za umati wote na mataifa yote, na baba yuko hapo, mama yuko hapo, uliyafanya.
Before the parents is shame, why? Why in the reception you do that?
Ndio mtaoana, Mungu hayumo hapo katikati.
You will get to marriage, God is not there.
Makataa kwenda kimungu.
You are rejecting to walk in the godly way.
Kile tumeachiwa na baba misho na mama mwanzilishi, Mungu wa zamani, maiga dunia.
What was given to us by the founder, father, and founder, God of old. You are copying the world.
Ndio mtaona tabu ziko na nini.
That's why you'll see problems full in you.
Ndio mtaona tunaomba mengi Mungu asikii.
We'll pray for a lot God won't hear.
Vishida vidogo vidogo vyenyewe hivyo.
Petty problems like this ones here.
Utaona tunaombeana vimesimama pale.
We'll pray for another, they'll be stuck right there.
Maana watu wameogopa kuenenda kimungu.
Because these are people who fear to walk in the godly way.
Mtu kama mimi nionekane hivi.
One like me, to be seen this way.
Unapoamua kuheshimu Mungu, usitafute kupendeza tu mhubiri ndani ya kanisa.
Whenever you decide to honor God, don't seek to please the preacher in church.
Kwanza kule nje ndio zaidi basi.
First of all, outside there, it should be more.
Anasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa
He says, have a good conduct among the heathens,
ili wamtukuze Mungu hao mataifa huko.
for them to glorify God, the heathens.
Washangae hawa ni watu gani hawa?
To be surprised with the type of people, because you don't walk like the heathens do go.
Maana hawaenendi vile wa dunia tunavyoenenda. Lakini ikiwa mtaogopa Mungu hapa ndani ya kanisa na kule nje mbele za mataifa mwafanya kama kimataifa, mwenenda kama mataifa wanavyoenenda,
But if you fear God in the church, and outside there you're walking like the heathens, you walk like the heathens do,
na tena Mungu yupi mtamuomba kesho shida zimekuja?
which God will you pray to when problems come tomorrow?
Kesho tabu zimekuja, mtamuomba Mungu yupi?
Tomorrow problems coming unto, which God will you pray unto?
Na huu wote ni uoga huu.
And all this is caused by fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
That's why it says, don't love the world or the affairs of the world.
Tusomee hapo
Read for us.
Waraka wa Yohana wa kwanza 2:15 uendelee.
1 John 2:15.
Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
He says, don't love the world or the affairs of the world.
Kule ukumbini kule ndio kunatakikana heshima zaidi.
In the reception, now you ought to present a lot of respect.
Watu washangae, hawa watu ni aina gani hawa?
People to be surprised with you.
Uonekane huna maendeleo, uonekane kama ambaye mtu unashangaza dunia, maana hawajayaona hayo.
You be seen your low and be seen like you're suppressing the world, but you're honoring God.
Lakini unaheshimu Mungu. Mungu atakuwa pamoja na wewe, ataonekana kwa kizazi chako maisha yako yote.
God will be together with you. He'll be seen in your generation, in all your life.
Haleluya. Maana umemwogopa Mungu, si mwanadamu.
Hallelujah. Because you feared God, not a human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huu wote ni uoga huu.
And all this is caused by fear.
Uoga.
Fear.
Uoga watu.
Fear. People, if you don't do this, will be seen you don't understand ourselves.
Tusipofanya hivi taonekana hatuna maendeleo. Picha zitakuwa si nzuri.
The photos won't be good.
Oh, picha nzuri ni zile za uchi uchi.
So good photos, naked.
Ndio nzuri hizo.
Naked photos, you say they are good.
Picha za vifua wazi na mabega yote wazi ndio nzuri hizo.
The chest is open and the shoulderless. So these are good photos for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawaza, baba mkwe yuko hapo, mama mkwe yuko hapo, baba yuko hapo kijana, mama yuko hapo.
That's why I thought the father-in-law is there, the mother-in-law is here, the father of the groom is here, the mother of the groom is here.
Sasa unakumbatia huyu, yani ndio waone ndivyo utakavyompenda huko.
Now you embrace this person here for them to see how you live in future or what.
Sisi hapa kwa Biblia tunaiga Ibrahimu na Isaka mwanawe.
In the Bible, we copy Abraham and Isaac, his son.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu wetu wa zamani.
That is our God of all.
Isaka alipoenda kuletewa msichana Rebeka,
When Isaac was brought for a girl, Rebecca that is,
alipowaona ndio wale wanakuja, na yeye ametoka hapo nje ya boma kutafakari ya Mungu kidogo, akaona watu wanakuja na wamepanda ngamia.
when he saw them from far coming, and he had come out of the homestead to meditate the word of God, he saw people coming on a camel.
Rebeka naye alipoona
Rebecca too, when she saw,
kuna mtu kule mbele anakuja, yeye Isaka alipoona kuna watu wanakuja pale, akainuka akaanza kuwalaki hao wanakuja, na yeye anaenda.
there's one in front there coming. When Isaac saw people are coming, he went to them.
Naona alikuwa amewafahamu.
I think he knew them.
Rebeka naye alipoona hivyo akamuuliza huyu mtumishi ni nani yule anayekuja?
Rebecca too, when she saw that way, he asked the servant, who is this coming?
Akaambiwa yule ndiye bwana wangu yule, ndiye mwana wa bwana wangu yule, yule ambaye hivi waenda kwake.
She was told, this is my master. This is the son of my master here, whom right now, you're going to him.
Haya, huyo ndiye bwana wa bwana wangu.
Now that one is the son of my master.
Kinasema chuo, Rebeka alishuka.
The Bible says, Rebecca came down.
Alishuka, wajua mtu akakuangamia, amekaa hali ya kuwa lazima mavazi yamekunjamana huku, maana ni ukae ngamia uikalie mgongo, na si vizuri kukaa hivyo mbele
She came down, you know, from the camel, seated, maybe the dresses have risen, because normally you need to sit, a camel to sit on the back. And it's not good to sit that way before, okay, before people.
za watu. Haleluya.
Hallelujah.
Ni bwana harusi, si haki hata hujashikamanishwa naye.
You are not joined already.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukae uchi uchi mbele zake.
You sit naked before him.
Kinasema chuo alishuka.
The Bible says she came down.
Aliposema ni nani yule anayekuja, akaambiwa yule ndiye mwana wa bwana wangu.
When she asked, she was told, this is the son of my master.
Akajua ni huyo mchumba huyo.
She knew this is a fiancé here.
Akateremka.
Then she came down from the camel.
Hata uso uko wazi akaufunika.
The face was open, she covered.
Kinasema chuo akafunika shela yake.
The Bible says she covered the face.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaifunika shela yake.
She covered the face.
Isaka akaja.
Isaac came.
Haya, walipokaribia mjini, kinasema Isaka akachukua Rebeka akaingia naye kwa hema ya mamake.
Okay then. When they were close to the homestead, the Bible says, Isaac took Rebekah and got with her to the tabernacle.
Hata haisemekani kulikuwa na sherehe.
No function was mentioned after that.
Sherehe ni zetu sisi leo sisi.
The functions you have today.
Ile sherehe moja ya kuaga msichana ndio ilikuwa siku hizo.
The send-off party is what was to happen.
Sherehe ilifanywa moja ile ya kule
Only celebration was done, only one.
kwa mtumishi wa Ibrahimu, ameenda kufuata Rebeka.
Where Rebekah was followed.
Amelipa mahari, vitu vya thamani, kinasema wakala wakanywa, akatoa vitu vya thamani alivyokuwa amepewa na Ibrahimu.
He had paid the dowry, all the precious things. The Bible says ate and drank, and gave all the precious things,
Akasema haya, sasa msinikawilishe, nipeni mimi niende naye huyo.
and said, let me not stay for long. You give me my.
Si msichana aliyesema hayo, ni yule mtumishi wa Ibrahimu.
Not the girl who say that. It is a servant to Abraham.
Ikiwa nimemaliza yote, sina deni na ninyi, sasa nipeni ruhusa niende.
If I finished up all everything, I don't have any debt to you. So give me the permission I go. Okay.
Akaambiwa basi sasa tunaomba akae na angaa siku 10.
He was told now, we ask at least to stay for 10 days.
Siku 10 tena?
10 days more.
Mmekaa naye miaka yote na siku 10 tena?
You've stayed with her all the years again, 10 days for what?
Mimi sitakaa siku 10 tena.
No, I won't stay for 10 more days.
Ndio akasema tumuulize mwenyewe basi.
That's why they said, we ask herself,
Kama yuko tayari siku 10 hana haja nazo za kuendelea kukaa na sisi ndugu zake.
if she doesn't need to stay with us 10 more days,
Naye akasema nami sitakaa siku 10, niacheni niende.
she said also, I won't leave for 10 days. Allow me to go.
Alipomwona mchumba wake ndio yule, alishuka juu ya ngamia.
When she saw the fiancé in front, she came down from the camel.
Maana kule ngamiani amekaa hali hali ya uchiuchi.
Because seated on the camel, normally the position is not good.
Akashuka, akatengeneza vazi lake vizuri.
She came down and made a dress very well.
Mbona wewe unakubali kufunuliwa shela yako hata hujafika nyumbani?
Why do you accept to open before you get to the home?
Amen.
Amen.
Huko njiani wafunuliwa shela.
On the road, you open your face.
Huko hadharani kwa ukumbi wafunuliwa shela.
In the reception, you open up everything.
Hata watu wote waone.
Everybody to see you.
Hata hamjafika hemani kwa mama.
You've not got even to the homestead.
Maana yake alipofika nyumbani kwao Rebeka, Isaka hakufunua mchumba wake au aliyeshikamanishwa naye humu njiani kumfunua shela
The meaning is when Isaac got to their home, she didn't open the face on the road, opening the face
mpaka alipofika nyumbani, na mama yake alikuwa amefariki.
till they got home. And the mother had passed on.
Lakini upendo aliokuwa nao Rebeka, Isaka alifarijika kana kwamba mama bado yuko.
But the love Rebekah had, Isaac was comforted as if the mother was still there.
Bwana wewe msichana ukubali kufunuliwa shela zako humu njiani njiani, hujafika mjini, Hata ni kwa ukumbi wafunuliwa shela, watu waone mabega yako, vifua vyako.
Why, as a girl, you undressed on the road? In the reception, you undressed. People to see your bust.
Kivipi?
How?